Tunajipoteza, tunajisahau. Mwanamke unatakiwa ufanye nini jamani? Ujiandae saa zote. Baada ya magharibi umesha swali, unajitambua, jipambe mwanamke, jikogeshe vizuri, utakate, jiandaa, andaa chumba chako, hata mume atavutiwa, ile mechi itakuwa nzuri. Uongo jamani? Tujiandae. Lakini pia changamka, usikae unasoma gazeti. Mwanamke changamka. Mwanamke jiko ufanye nini? Uchangamke. Sio umejiandaa tena umekaa unasoma gazeti umwachia yeye mwenyewe. Inna lillahi. Kuwa na furaha. Ukiwa na furaha ndio utatengeneza mwanamke nyumba yako, jiko lako litang'aa, manake unachangamka, una furaha, unajituma, utaenjoy. Jamani, lile jambo ni pepo Maka na wapi na Madina. Kuhiji milioni 8. Nani anazo milioni 8 hapa? Lakini kumbe ukiambiwa tu ukitekeleza lile jambo ukimaliza sasa umeenda hija. Tunaenda hija ngapi kwa siku? Twendeni tu hija jamani. Jiachie, jitume na vitu vya kule sehemu. Lazima ujiachie mwanamke na ujitume. Sasa hivi karne imeshakuwa sio wenzetu mabarabarani huko jamani, wanafanya vitu vya ajabu. Zamani vilikuwa havisemwi, lakini sasa hivi tunasema. Kama hujiachii, kama hujitumi, mwezi atatoka tena kuta watu wanajiachia huko. Maana yake mume akipiga hodi ile karibu anaokaribishwa anajua hapa leo shughuli ipo. Sio hodi wa umenuna tena ndio saizi unarudi. Wewe jiachie, cheka, wewe furahi, uenjoy, uende Maka. Pia nyumbani kwako pafanye pavutie. Nyumbani kwako pafanye pavutie, pawe mahali pa starehe. Hebu tengeneza mazingira kuwa mtu ana hamu ya kuja nyumbani kwako. Umepanga vizuri kabati lako, umepanga vizuri varanda yako, vitambaa vyako, ina maana nyumba inafanya nini? Inavutia, bila kusahau kuweka harufu nzuri ndani ya nyumba. Hii pia itafanya vikao vya kahawa kupungua. Manake nyumba kama haivutii, ndio hiyo tunalalamika, mume wangu mimi anarudi saa 4, anarudi saa 5. Hakuna kinachomrudisha, kinachomvutia nyumbani. Akirudi gubu, nyumba chafu, hana amani. Ndio maana akitoka kazini anaenda kwenye vikao vya kahawa mpaka saa 4, saa 5. Kashafika saa 4, saa 5 ushajipamba. Sina biti na ukogo, ushachafuka tayari mosi. Raha ya mambo yawe mapema, mmekula, mnacheka, mna story, si ndio anaanza hivyo? Sasa mpaka saa 4 wewe umejipamba, mwisho unaamua ngoja nifute poda zangu nilale. Maana yake sasa ushakasirika. Ndio hayo mnakaa miezi mitatu bwana, kila mtu ashike shughuli zake. Inna lillahi. Tunapoteza nafasi zetu wanawake wa Kiislamu. Lakini pia nyumbani kwako pawe mahali pa starehe. Yaani kuwa shida zote, lakini nyumbani kwako pawe mahali pa nini? Pa starehe. Kwa maana kuwa sio uweke miziki, sio uweke marusha roho, hapana. Starehe ni wewe mwenyewe mwanamke jiko. Wewe ndio nini? Ndio starehe. Kama ukifika, ina maana mwanamume akifika pale anajua naenda kwenye starehe zangu. Hata anakotoka huko bize zake na shughuli zake, atarudi nyumbani kwenye nini? Kwenye starehe zake. Maneno mazuri, furaha, hadithi, story ziko wapi? Nyumbani kwake. Weka mahali nyumbani kwako pawe pa starehe, lakini pawe na amani na upendo. Mwanamke wa Kiislamu, wewe ndio sosi ya kuweka upendo na amani nyumbani wapi? Kwako. Yaani wewe ndio sababu umesema katika mitihani tuliopewa sisi kuua wanawake na kuwajali wanani? Wanaume kwa namna yoyote ile. Lakini pia mwanamke wa Kiislamu, nyumba yako iwe mahali pa ibada. Hili ndio tumelipoteza kabisa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumepoteza kuweka nyumba zetu mahali pa nini? Pa ibada. Mwanao anasoma chuoni, akirudi wewe mama kazi yako kufanya ibada. Ina maana akianza kula ambia wewe umeambiwa ukila chuoni useme nini? Bismillahi Rahmani Rahim. Akienda chooni, hebu sema dua ya kuingia chooni. Hii ndio ibada ambayo utaifanya mama ambaye mwanao anasoma wapi? Madrasa. Wewe kazi yako ni kumkumbusha yule mtoto. Na akikaa kula, ina maana ujue mtoto amekaaje kula, vile ambavyo anafundishwa wapi? Madrasa. Ndio maana inakuwa nyumba ya nini? Ya ibada. Lakini mwanamke usimame katika swala tano. Sisi hatuna pa kukimbilia tunapokuwa na matatizo. Waganga utamaliza Tabora nzima na hela zako zitakwisha. Utachinja mpaka paka weusi. Mume akishapambaruka kapambaruka tu. Inna lillahi. Kwa hiyo wewe lako kubwa ni kuifanya ibada. Sasa kama huna ibada na ndoa tumeambiwa ni nini? Ni ibada. Kwa hiyo unapoona umekwama unarudi kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio kwa maana hii ya nini? Ya ibada. Lakini pia nyumbani kwako kuwe na ratiba na kiwe chuo kwa ajili ya madrasa ya watoto wako. Ratiba zikoje? Kama unaamua leo unafua, basi unaweza ukaamka alfajiri ukaswali ukaanza kufua. Mwanamke unafua kwa masaa. Leo hiyo wanawake wa Kiislamu kutwa nzima anafua mpaka saa 7. Uongo jamani? Chakula cha mchana kinaliwa saa 10. Haya, huyu mume karudi na njaa. Mimi huoni nafua mie, unafua nguo za mtaa mzima kweli? Huna ratiba. Lazima uwe na ratiba, upange ratiba zako, ujue mimi kama kesho naamka kufua, basi huku nimebandika maharage, huku nafua. Huyu ndio mwanamke wa Kiislamu, weki plani.